Tubu kabla siku ile haijaja. Ndugu yangu, geuka ukatubu, acha dhambi kabla haijafika, mpendwa. Siku ikifika nikiondoka duniani, ni nani atakaye nihurumia? Siku ikifika nikiondoka duniani, ni nani atakaye nihurumia? Mwanadamu, sisi ni mavumbi, mavumbini wengi tutarudi. Usilinge, usilinge na dunia, ndugu yangu, wewe acha dhambi, geuka, rudi katubu, kabla siku ile haijaja. Ndugu yangu, geuka ukatubu, acha dhambi kabla haijafika, mpendwa. Siku ikifika nikiondoka duniani, ni nani atakaye nihurumia? Siku ikifika nikiondoka duniani, ni nani atakaye nihurumia? Siku ikifika nikiondoka duniani, ni nani atakaye nihurumia? Siku ya kilio, ndugu wengi watalia. Siku ile wengi wataomboleza. Oh, siku ile wengi watalia, ndugu yetu umetutoka. Kilio, ndugu zako watalia. Kilio, nao wengi wataomboleza, lakini hutoweza kuwasikia, kwa maana umeondoka duniani. Siku hiyo na jeneza litaletwa, nawe ndani siku hiyo utaingia. Mpendwa, siku ile utakuwa wapi? Siku ile ya kilio na machozi. Mpendwa, siku ikifika nikiondoka duniani, ni nani atakaye nihurumia? Siku ikifika nikiondoka duniani, ni nani atakaye nihurumia? Siku Duniani ni nani atakaye nihurumia? Ni kweli Biblia inasema kwamba wako wengine watanyakuliwa na wengine wataondoka kwa umauti. Ndugu yangu, nataka nikuambie kuwa vifo vingi vyatokea ulimwenguni sasa, si mpango wa Mungu. Na hapa wengi wao tupo, lakini hamjampa Yesu maisha yenu. Na wengi wao mpo kanisani kwa mfano, lakini wengi mlishakwisha kuiacha njia. Ndugu yangu, sijui utakuwa wapi siku ile ikifika, siku ambayo wengine walipoanza safari kupanda kwenye magari hawakutegemea kwamba wataondoka, lakini ghafla wakaondoka. Ndugu yangu, hauijui saa, sijui dakika, muda ambao umauti utakukuta. Ndugu yangu, utakuwa wapi siku ile, siku ambayo marafiki zako, majirani, wafanyakazi wenzio watakubeba, watakutia kwenye jeneza? Utakuwa wapi ndugu yangu, siku ambayo watatia pamba kwenye pua, wataweka pamba kwenye masikio? Ndugu yangu, wengi watalia siku hiyo, ndugu zako watalia, na wenda hata waliokuchukia nao watalia, lakini siku ya hukumu utakuwa peke yako. Ndugu yangu, ndugu yangu, siku ambayo hutoweza kuwasikia tena, hata kama wakaomboleza na kuliita jina lako au jina langu, utakuwa wapi mpendwa? Je, ni cheo, pesa au mali? Mbona hicho ni kiburi tu cha uzima. Naam, pendwa, pendwa, hapo ndipo ukomo wa kiburi cha mwanadamu, kiburi cha uzima unapoishia. Na saa hiyo ndio ambayo hukumu ya mwanadamu inasoma mbele ya kiti cha enzi baada ya kuondoka tu duniani. Biblia inasema katika Danieli 9 na ule mstari wa 27, kama vile mwanadamu ilivyoandikiwa kufa mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Utakuwa wapi? Utakuwa wapi mpendwa? Utakuwa wapi? Ikumbuke historia ya Lazaro na tajiri katika Luka 16 mstari wa 19. Angalia, mateso ya jehanamu yanatisha, yanatisha. Sisemi kwamba uogope kufa, bali angalia baada ya kufa utakwenda wapi? Maana yako maisha mengine baada ya maisha haya. Pendwa, pendwa, pendwa. Oh.
Mungu tu ndiye anayetusaidia mahali popote tuwapo na tuendapo. Hakuna mwanadamu aliye na ulinzi chini ya jua isipokuwa Mungu tu. Akiamua kumlinda mtu anaweza kumlinda. Ingawaje njia ya mwanadamu ni rahisi sana akawa ni mtumishi wa Mungu kwa namna moja ama nyingine. Nikwambie kitu hapa kwamba jaribu kufanya wema kwa mtu, kwa sababu hata Biblia inasema usiache kuwekeza, usiache kutupa chakula chako kati ya watu 4 au 8, 7 au 8, kwa sababu hujui ni baa gani litakalo kukuta. Tuko duniani, mabaa ni mengi, na maana madhara ni mengi, vitu ni vingi. Kwa hiyo unaposema niko vizuri, nimejitajirisha, Sina haja ya kitu. Biblia inasema kwamba hujui huu uchi. Kwa hiyo hakuna mwanadamu atakayemaliza akiwa akaondoka, yani hakuna mwanadamu atakayeondoka na vitu vyote alivyovitaabikia chini ya jua, isipokuwa yale mema tu ambayo mwanadamu ameyataabikia ndio atakayoondoka nayo. Sasa kwani usifikiri hayo? Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mzee wangu, ingawa afya yake sio nzuri. Anaendelea kupata matibabu hapa, lakini nashukuru Mungu sana hata kwa afya yake hii ambayo anaendelea nayo. Japo si imara sana, mimi mwenyewe si imara sana, lakini katika tumaini tulilo nalo, tunatumaini katika yale mema tunayoyafanya. Yale mema tunayoyafanya ndiyo ambayo yanatupa matumaini makuu kwamba hata nikifa leo, hata nisipokuwepo leo, bado tutaweza kuwa na hazina kubwa sana kulingana na maisha tutakayomaliza nayo. Sasa nikwambie, achana na neno nalokwambia sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarudi. Arudi kila mmoja ana njia mbili, unachagua njia ya uzima na njia ya mauti. Hizo njia mbili sasa, namna ya kuzichagua ni vile utakavyoweza kuishi ukiwa duniani. Machagulio yako hapa, sio utakapokufa. Usije ukajiachia kwenye midhambi yako, ukajiachia ukasema mimi anajua Mungu mwenyewe vile atakavyotufanya. No, wewe ndiye uliye na uwezo wa kuchagua, naenda njia gani, nitafanya mambo gani, je, nitasimamia vitu gani? Isaya 1:17, wateteeni walioonewa, saidieni yatima, wasaidieni walioonewa. Leo hii yaweza ikawa kwa mwingine, lakini kesho ikawa kwako. Kwa hiyo usijisahau mwanadamu. Unaweza ukadanganywa na fensi yenye umeme, fensi yenye ulinzi, yenye risasi, yenye nini, yani yenye kila kitu, lakini bado ukawa dhaifu sana. Yaani kwambia hakuna kifo ambacho hakiwezi kumfikia mtu. Kifo kinamfikia mwanadamu mahali popote pale alipo, chaweza kumfikia.